Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri ad-dini wad-dunya wal akhirah. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ma ranahti adhabati banu rihu saba wa atraba al-isa hadi al-isi bin naghami, amma ba'd. Mimi nilishawishika sana niipatilize khutba ya aliyekuwa anatusomea taarifa hapa, nilishawishika sana, lakini pia nikashawishika pia, kwa nini usimzungumze katibu wetu ambaye ndiyo almuhuru katika majlisi hii. Lakini pia nikashawishika na abiati ambazo shekhe amezitoa katika Tabaraka Dhul. Lakini mwisho nikawa nimeganda sasa, nikawa jamii. Je, nitazungumza lipi? Mpaka ninasimama hivi sijui nitazungumza lipi. Lakini la kuzungumza nimeona bora nimpatilize aliyekuwa katibu wetu. Yeye nimemfananisha kwa utendaji wake, nimemfananisha na nubdha kidogo za Bilali bin Rabah. Nazo kuna kitu ambacho anacho na kitu ambacho alichokuwa nacho Bilali bin Rabah nimekifananisha kikawa kinaoana. Bilali bin Rabah alikuwa ni mwalimu wa Abu Bakar ni Siddiq, alikuwa ni mwalimu wa Umar ibn al-Khattab, alikuwa ni mwalimu wa Saidina Ali, na mpaka Saidina Umar akawa anasema alivyomuona Saidina Bilali amekuja kwamba ewe ambaye ulikuwa ni bwana wetu, ambaye uliyefanywa kuwa ni bwana na bwana wetu, na sisi leo hii tunakufanya kuwa wewe ni bwana. Lakini Bilali alikuwa anaitwa ni kunguru mweusi pale Saudia. Bilal alikuwa ni mtu wa Ethiopia, hana thamani, na huenda watu walivyokuwa wakimuona katibu wetu huyu walikuwa wanamuona kama vile ni mtu ambaye hana thamani, lakini huyu alikuwa na daraja kubwa sana, kama nitakavyozungumza. Daraja yake ilikuwa ni kubwa sana. Siku ile niliwapeni sifa moja tu kwamba alikuwa ni bingwa wa mukhtasari ya vikao. Mukhtasari ya vikao inataka ubingwa wa mtu ambaye jambo lile kweli kalisomea. Uweke kila hatua ya mtu atakayezungumza katika vikao, hoja atakazozitoa katika vikao, halafu uende utengeneze mukhtasari pembeni, uweke sawa mazungumzo ya mtu ambaye hakuzungumza vizuri, uweke vizuri. Siku ya watakaokuja kwenye kikao uje uwasomee mukhtasari, mpaka kikao kile kione kwamba mukhtasari ule umekaa sawa, na aliyozungumza aone kwamba mazungumzo ndiyo haya niliyozungumza. Ni ufundi mkubwa sana, ni ufundi mkubwa sana mpaka mtu uwe bingwa. Makatibu wengi huwa wanafeli hapo. Anaweza kuandikieni mukhtasari ule wa kikao, yani ikawa ni bure, hamna kitu chochote. Sifa hii niliwapeni kwamba almarhumu daraja hii alikuwa nayo. Sasa Bilali hakupokea hadithi nyingi kwa Mtume, kapokea hadithi 44 tu,
Radhiallahu anhu.
hadithi 44. Lakini kwa nini amfundishe Saidina Abu Bakari ni Siddiq? Kwa nini amfundishe Saidina Umar? Kwa nini amfundishe Ali ibn Abi Talib? Na wamwambie kuwa yeye ndiyo bwana wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume alimtanguliza na akampa vitu ambavyo hakuwapa kina Saidina Abu Bakar, kina Saidina Umar, wakina Ali ibn Abi Talib. Sasa kuna vitu ambavyo alivyokuwa navyo katibu, watu wengi hawakuvijua. Ni kama vile mtu anaweza kuwa anamuona muadhini anaadhini, akamdharau kwa kule kuadhini kwake tu. Kumbe muadhini Mtume kamzungumza, ana fadhila kubwa sana duniani na akhera, katika watu ambao hawatofikwa na jasho la siku ya Kiyama litawapinduka watu, ni muadhini atakuwa na shingo ndefu siku ya Kiyama, na atakayeadhini kwa muda wa miaka 40 ni tiketi ya kuingia peponi. Lakini hapa duniani anaweza akadharaulika. Mzee yule bwana hana mtu, ni haki yake kuadhini na si haki yake kukimu swala mpaka kwa idhini ya nani? Ya imamu. Lakini watu wanaweza kumzogoma wakamwambia wakati umefika bwana, qim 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 qim, qim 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 qim. Wanamwona kama vile ni mtu ambaye hana thamani, lakini kumbe huyu Bilali huyu ana thamani kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mtume akasema, laiti watu wangelijua thawabu ambazo zinazopatikana katika kutoa adhana, watu wangelikuwa wanapiga kura ili yeye awe muadhini. Basi ingekuwa anapiga kura mtu ili apate habari ya kuwa yeye ni muadhini ili apitishe. Mtume anasema kwamba wangepiga kura kwa sababu ya mtu awe nani? Muadhini. Sasa yule ndugu yetu yule alikuwa na jambo, mfano Sayyidina Bilal alikuwa yeye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa safarini, akiwa yupo, hakuna anayeadhini kwa ajili ya swala isipokuwa ni Bilal. Mtume alimtanguliza sana sana Bilal katika ukazi wa mji, katika kusafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, Bilali alimwadhinia katika wakati wake Abu Bakar as-Siddiq mpaka akafa. Alivyokufa akaadhini tena siku hii moja wakati wa Umar, na baada ya hapo akaondoka zake akaenda Dimashq, akaenda Sham. Alivyokwenda Sham, huku zamani Mtume kisha kufa, kashiriki mpaka mazishi yake, na ndiye yeye aliyemwaga maji. Na ndio maana huwa wakazania watu, kwa nini hammwagi maji juu ya kaburi? Watu wanaona jambo sahali tu. Aliyemwaga maji kwenye kaburi ya Mtume ni Sayyidina Bilal. Sasa alivyotoka kule Sham anarudi Madina, maswahaba walimbembeleza sana Bilali. Ewe Bilali, tunakuomba utoe adhana kama vile ambavyo ulipokuwa wewe unatoa adhana wakati wa Mtume. Akawaambia, mimi nimekuja kuzuru kaburi la Mtume, sikuja mimi kutoa adhana, nimekuja kuzuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wale wakambembeleza Bilali. Bilali akaona bora atoe adhana, akatoa adhana, kufika katikati akashindwa Bilali.
Alivyoshindwa kutoa adhana Bilali, kikao ni kilio. Maana Bilali alikuwa sio mchezo, sauti yake sio mchezo. Sasa huyu Bilali huyu, vitabu vinasema kuwa kama vile ile Adalilu Salihina, ile sharh ya Riyadh Salihin, kwamba Bilali huyu baada ya kubembelezwa atoe adhana na akashindwa kutoa adhana. Baada ya hapo alitoka akaenda Dimashqi, akafia Dimashqi. Lakini kuna kitu alichokuwa nacho mpaka akawa mwalimu kwa hawa masahaba, na huyu bwana ndio alichokuwa anacho huyu. Watu walimuona labda huyu bwana labda ni katibu tu. Mara nyingi makatibu wote mara nyingi unakuwa mbele za watu wanakuwa wana kama watu wenye tahkiri sana hivyo, wanadharauliwa sana, hawana nini, ima kwa kutokuwa na chochote, ima kwa kutokuwa na umaarufu sana, ima kwa kutokuwa na mansabu fulani katika sehemu ile, akadharaulika. Lakini kule yule alikuwa na siri kubwa sana, na ndiyo maana mimi mtaa huu siku ile sikuupa pongezi, niliwaambia kuwa nyinyi kithirisheni sana kumwombea dua, na ndivyo wanavyosema watu kwamba makana lillahi dama wataswala wa makana lighairi llahi la yadumu wala yataswala. Wadumishe sana kuomba dua, na hili nalirejea tena kwa sababu Mungu anasema qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Waambie ewe Mtume Muhammad, ma ya'ba'u bikum rabbi, asingelikujalini Mola wangu, laula du'aukum, kama si dua zenu, dua zenu mnazomuomba nyinyi, mnazogaragara kumuomba Mungu, hizo ndizo zimemfanya Mungu mpaka akujalini. Na Mtume anasema laula al-ahya'u la halakat al-amwat, laiti kama sio ingelikuwa hawa wako hai hawa, kuwaombea dua sana waliokuwa wamekufa, waliokufa wote wangeliangamia. Dua ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo kata hii mkithirishe sana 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 kuombea hawa dua ambao waliokuwa wako karibu na nyinyi sana. Hili ndio mnalo, lisifike mahala likaisha, hata kama ni kwa mwaka mara moja, lakini lisife. Ni jambo ambalo ni daraja kubwa sana mnapata. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna mwanachuoni mmoja kafia Maka na ana umri, amekufa hali ya kuwa na umri wa miaka 74 na siku kama 14 hivi, na ana watoto wanane amekufa, lakini ana waalimu, mashehe, maprofesa wanane, ni kama mufti. Mufti alikuwa na shekhe wanane mpaka anakufa, Mufti Simba. Lakini katunga vitabu vingi sana, vitabu vyenye sherehe sherehe nyingi sana, kasherehesha shehe huyu. Anaitwa Muhammadu bin Saleh Uthaymin. Shekhe huyu kafia Maka. Shekhe huyu anasema ni haram, ni haram maiti anapokuwa amekufa kumchukua na kumtia ndani ya gari kwenda kumzika. Shekhe huyu, mtakitaka kitabu hicho nacho, tena sio kitabu kimoja tu, vitabu vingi, ila kwa masharti yafuatayo. Angalia katika Miski al-Khitam juzuu ya pili au ya tatu, utakuta habari hizi ninazozungumza. Mtu anapokuwa amekata roho, amekufa, nyinyi mkamchukua mkamtia kwenye jeneza, halafu mkamtia ndani ya gari ndio mkaenda kuzika, ni bid'a, ni haramu. Hatufanyi hivyo, tunafanya hivyo isipokuwa kwa masharti yafuatayo. Kwanza, Kama yeye mwenyewe alitoa ndani ya gari na ving'ora vikapigwa, maana kazikiwa Maka hii, lakini kwa masharti haya aliwekwa ndani ya gari Sheikh huyu. Sasa kama yatakuwa makaburi mahala yalipo na mahala ambapo alipofia huyo almarhum kuna umbali, kwa kutembea kwa miguu haiwezekani, kuna umbali, inajuzu mtu kumtia ndani ya jeneza na kumtia ndani ya gari, kama vile inavyojuzu mtu baada ya kuoshwa na kuvishwa sanda na kutiwa ndani ya sanduku na kaenda wakazikwa kwenye sanduku, inajuzu, lakini kwa masharti ambayo wanachuoni wameyataja. Lakini kama masharti hayo hakuna, ni makosa sana, ni haramu Muislamu kuzikwa na akatiwa ndani ya sanduku. Lakini kwa masharti hayo yakipatikana, basi kutiwa ndani ya sanduku jaiz, inajuzu. Ni kama vile mtu akifa na ni sahibu yako, ni jamaa yako, au ni kiongozi, shekhe ukaambiwa au imamu ukaambiwa ndio utie shada kwenye nini hii, kwenye sanduku hili au kwenye kaburi hili, inafaa au haifai? Si mada yangu, sawa? Basi tafuta kitabu kinaitwa Ma'a Allah cha Imamu al-Ghazali, Ma'a Allah cha Imamu al-Ghazali, na juzuu moja, utakuta habari zake. Utakuta Imamu al-Ghazali hata mziki kajuzisha kwenye kitabu hicho. Shekhe kuingia ndani ya mziki na mziki ule ukapigwa, halafu akaenda kutoa fatawa. Sio kitabu tu Ma'a Allah cha Imamu al-Ghazali. Hauna njoni kwangu niulize nikuonyeshe.
Takbir.
Si mnanielewa ndugu zangu? Naona mada yangu labda nisiendeleze, nikomelee hapa. Ili mada yangu ambayo nilikuwa nikizungumza kwamba ya kuhusu umbali huo wa mtu kujuzishwa kutiwa ndani ya gari. Inshallah nikomelee hapa kwa sababu ni muda, vile vile tunataka kupata riziki hapa, mnatuandalia ndugu zetu. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.